Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bado tuko na Dudu Baya Konki Master. Nataka tujaribu kuzungumza naye hapa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutrend huko mtandaoni. Kuna kauli moja ameizungumza hapa, mambo ya kina PDD. Unaona namna ambavyo nanili Ibra amesema aliitwa sijui chumbani sijui nini, mambo ni mengi sana. Akasema anyway, acha tuzungumze na Konki. Konki Master, kwema?
Kwema kwema, karibu.
Okay, sawa. Umekuwa ukikemea sana mambo ya ushoga na una vita nayo kubwa sana, na ulishawahi kuwataja baadhi ya watu maarufu ambao wanajihusisha na mambo ya ushoga. Sasa kupitia hii kauli ya Ibra kwamba aliitwa chumbani akachukua hela ya kodi, lakini pia kupitia comment ya Harmonize kwamba dogo najitangazia usho, hebu mtafute daktari, pengine una lipi la kusema?
Ya, kama Ibra alivyosema aliitwa chumbani na Harmonize akitaka mpige miti. Ibra kwa mujibu wake akasema jaribio lako likafanya nini? Likashindikana. Kwa hiyo ndio yale masuala kama ulivyoona kwamba P Diddy unaenda kwake unataka mambo ya muziki, anakwambia twende juu tukatazame movie. Shanaelewa. Kwa hivyo vitu sasa hivi kwenye music industry wa vijana kwa vijana wa kiume kuingiliana wao kwa wao ni jambo la kawaida. Tena sasa hivi kwa Tanzania ni kubwa sana kwa mastaa.
Nataka nikukatishe Konki, utanisamee. Ibra anasema alimuomba hela ya kodi Harmonize. Zeni Harmonize kuna wakati alimuita chumbani, lakini Ibra sijui kama alienda au hakuenda, ila amesema kuna majaribio kadhaa yalishindikana. Pengine alimuita tu kupiga story au kumuita wazungumze. Kwa nini inahisiwa vibaya?
Mimi Mbengo uwezo ukaja hapa nyumbani kwangu nikakwambia njoo chumbani wakati kuna sitting room. Yaani umekuja nyumbani kwangu alafu nikwambie Mbengo njoo chumbani wakati kuna sebule au kuna garden.
Pengine ni vile vyumba vikubwa, chumbani kuna sehemu ya kukaa, kuna nini.
Kwa mujibu wa Ibra nakwambia jaribio lako twende, sio kuitwa chumbani, jaribio lako likashindikana. Jaribio maana yake kuna majaribio. Alitaka apigwe Harmonize alitaka ampige miti. Kwa hiyo dogo akakaza. Ndio maana akasema, kwa hiyo huyu dogo kwenye kafara alikuwa ameshashawishiwa aingie kumtoa mamake mzazi, akagoma. Kwenye jaribio la kupididiwa dogo akakaza. Na ndio maana haya tunayaona sasa hivi na tunasikia. Na mimi nishazungumzaga siku nyingi kwamba hao mastaa, wasanii, ma DJ, watangazaji ndio mambo yao kwa sasa hivi. Kwa hiyo unataka umaarufu, aidha uwe una DJ au mtangazaji, wewe ndio bwana wake, ndio utakuwa anapiga nyimbo zako. Na wewe ukiwa unawagonga mashoga, na wewe lazima uje ugongwe. Shanaelewa vizuri. Na ndio maana sasa hivi vijana kibao wanashindwa hata kuwatia mimba wanawake, wanapandikiza. Anashindwa kumjaza mimba mwanamke, anampandikiza sababu kashaharibiwa. Kwa hiyo ndio dunia ilipo hapo. Kwa sasa hivi mwanamke usikae nyumbani eti mimi na mume wangu na bwana wangu tumezaa, kumbe akitoka mara yuko South, yuko China, yuko wapi, anasafiri na bwana wake. Anapigwa miti mbele kwa mbele. Wewe unakaa tu unadanganyana kwamba mume wangu lijali, nimezaa naye watoto, kumbe anapigwa miti. Kwa sababu watu hawataki, wanataka shortcut, wanataka luxury things, wanataka nyumba nzuri, wanataka magari mazuri. Vitu ambavyo Yesu Kristo alionyeshwa mlimani na shetani kwamba angalia fahari yote ya dunia, ukiamini, ukitaka nikupe vyote niabudu, niinamie uniabudu. Shetani, unakumbuka vizuri? Wako mlimani, shetani linamuonyesha dunia nzima, angalia kila kitu hiki ni mali yangu. Ukitaka nikupe vyote we inama niabudu, nisujudie. Yesu Kristo akamwambia pumbavu wewe, sina shida na takataka zako hapo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu sasa wamekubali kumsujudia shetani, wamemsahau Mwenyezi Mungu, wamesahau ibada. Na ndio maana sasa hivi watu kuingia kwenye vishawishi vya shetani hizi. Kama mtu anamtoa kafara mamake mzazi, achia tu hata master apate pesa. Wewe Mbengo kukutoa kafara atashindwa? Mtu ambaye kaua mtu, kamwaga damu, kaua albino, ili apate utajiri, wewe atashinda kuua. Kama mtu alifanywa michezo kama hiyo ili awike kwenye mziki, yani aliingiliwa ili wewe akitaka kukuingilia atashindwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huo ni ulimwengu wa shetani, hiyo ni njia ya shetani. Kwa hiyo kwa Ibra kusema kwamba majaribio yako yakashindikana, kwa hiyo kuna majaribio mengi sana alitaka ashirikishwe, awe kama bosi wake huyo Harmonize, jinsi anavyo move kwenye maisha yake ya kishetani.
Lakini hii ni kashfa nzito Konki.
Ni kashfa nzito kweli na Watanzania wameshtuka, lakini kwa mimi, kwa sababu madogo mimi nawajua, kwangu mimi siwezi kushtuka.
Ukisema nawajua unamaanisha nini? Nawajua kivipi?
Si nimekuwa nao karibu, si Wasafi nimekuwa nao karibu, nawajua wasanii kibao nimekuwa nao karibu, najua. Kwa sababu sasa hivi game ya sasa hivi sio game yetu. Game yetu ilikuwa ni watu ni vipaji, ni kupendana, mnatembea. Lakini watoto wa sasa hivi usikii kila siku kwenye interview, fulani ameniibia nyota yangu, fulani ameni. Kwa nini sisi game yetu ilikuwa kuna stori za kwamba nimeibiwa nyota na Professor J, nimeibiwa nyota na Mwana FA, au Mwana FA aseme kwamba Dudu Baka niibia nyota yangu, na tulikuwa tunashinda pamoja, tuna hang out pamoja. Kwa nini wao sasa hivi ni kushikana uchawi kila siku? Ukiona kuna jamii inashikana uchawi kila siku, wazee akiwa na macho mekundu anauawa kwa sababu ya macho yake mekundu, sijui kila siku kesi kwa serikali za mtaa, jua hicho kijiji ni cha washirikina. Ushanaelewa? Ukiona kuna kijiji kifo kikitokea wanasema Mbengo amerogwa, Jumanne amerogwa, hakunaga ile ni kafa tu. Jua ile eneo lina imani za nini? Yes. Kwa hiyo hiki kijiji cha wasanii wa sasa hivi wa Bongo Flava, kila wanachokifanya wanaamini kwenye ushirikina. Na ndio maana sasa hivi kuna watu anaambiwa, anaenda kwa mganga, ukitaka kupata utajiri lawiti watoto, ukitaka kupata utajiri au utajiri wako uongezeke, uwe unapiga miti vijana wa kiume, usitembee na mwanamke. Matajiri wapo wenye masharti hayo, na ndio wanaoharibu vijana kiboko. Kumuonga gari kijana ili ampige miti, kumpangisha nyumba Mbezi Beach, kufanya nini, ni jambo la kawaida, kwa sababu yeye target yake kashaambiwa, ili uongezeke kwenye utajiri wewe uwe unalawiti vijana wa kiume, usilale na mwanamke. Na ndio maana mashoga yanaongezeka kila siku, pepo limeongezeka kila siku, hasa hapa Dar es Salaam. Na vijana hawataki kazi, na vijana sasa hivi wako wili, yani anatamani siku moja apate mtu mwenye pesa au anampiga miti ili aishi maisha mazuri, kwa sababu they don't want to sweat, hawataki kutoka jasho tena kwenye kutafuta. Wasichana wa kike na wenyewe, wanawake na wenyewe hawataki kutafuta kwa jasho, yuko lazi au anasagwa na lishangazi ili tu apate kudrive, apate kuvaa vizuri, apate iPhone. Kwa hiyo kusagwa wasichana, wanawake na vijana, kupigwa miti, kuwa mashoga ni jambo la kawaida kwa sasa hivi. Tena kwa Dar es Salaam ndio kumeshavuruga, sio tu Dar es Salaam, kuanzia yani ukanda wa pwani, unaelewa mikoa ya pwani, namaanisha kuanzia Mtwara, Dar es Salaam, Lindi, Tanga, Zanzibar. Ushanaelewa? Huku ni kubaya, tofauti na kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa watu wanakaza. Ushanaelewa?
Unazungumziaje hatua ya uamuzi wa
Na mashoga mengine mengi sana ambao sasa hivi kuna mkoa yako sana hapa Dar es Salaam yanayotokea Kigoma. Ndio mashoga mengi sana yapo hapa Dar es Salaam, mengi yanatokea Kigoma. Sababu ndio yanaongoza uchawa, umbea. Mtoto wa kiume ukiwa chawa, ukiwa mbea mbea lazima upigwe miti. Ukiwa kuwadi lazima upigwe miti. Yaani malipo ya kuwadi yoyote mwisho wa siku ni kufa nini? Kupigwa miti wewe. Kwa hiyo neno ukuwadi sasa hivi wamebadilisha tu uchawa. Umeelewa vizuri? Yeah.
Unazungumziaje hatua ya uamuzi wa lebo ya Konde Gang kumsimamisha Ibra kufanya shughuli za muziki, lakini pia kumpiga stop kuzungumza chochote kile? Unazungumziaje hatua hiyo?
Wameitwa na BASATA. BASATA ni chombo cha serikali kwa ajili yetu wasanii. Tusubiri mrejesho wa BASATA. Ibra kaenda ila Harmonize hajaenda na wameitwa wote. Sasa hatujajua kwa nini Harmonize hajaenda. Kwa hiyo hilo swala la kwamba kapigwa marufuku kuongea na chombo chochote, Mimi siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu sijui mkataba wao. Unaweza ukakuta kuna kipengele kwenye mkataba kwamba hauruhusiwi kuongea na chombo chochote cha habari mpaka ruksa ya nini? Ya lebo. Huruhusiwi kufanya interview yoyote mpaka lebo ikuruhusu. Sasa huenda katika mkataba wao kipengele hicho kipo, kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia.